Ikiwa zimepita siku chache tu tokea Rais wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kutangaza uwepo wa ugonjwa wa Marburg nchini kwetu, leo Wizara ya Afya imethibitisha kifo cha mgonjwa mmoja wa Marburg ambaye alikuwa akiendelea kutibiwa au kupatia matibabu katika hospitali ya wilaya ya Biharamulo. Aliyefariki ni kati ya wagonjwa wawili waliobainika kuwa na ugonjwa huo wilayani humo. Mkurugenzi wa kinga kutoka Wizara ya Afya Dr. Ntuli Kapologwe amesema kuwa kifo hicho kilitokea Januari 21 mwaka huu. Unachukua tahadhari zipi kujikinga na homa ya Marburg? Ni swali ambalo unaulizwa wewe kama Mtanzania. Na wote tunajua ugonjwa wa Marburg ni ugonjwa hatari sana, unaua kama ugonjwa wa Ebola. So ni juu yetu sisi wa Tanzania kuchukua hatua juu ya maambukizi au kuepuka maambukizi ya huu ugonjwa. Na tahadhari kubwa ambayo inachukuliwa kwa Watanzania wote mnashauriwa muichukue ni kuepuka mikusanyiko isiyokuwa ya lazima, lakini pia kunawa hali ya usafi, kunawa mikono na pia kuzingatia usafi kwa kila namna. Lakini nikataka kuona maoni ya watu tofauti tofauti juu ya hiki ambacho kimetokea huko mkoani Kagera. Huyu wa kwanza anaitwa Elizabeth Mamba, yeye anasema pipo kwa wafiwa. Anasema pole kwa wafiwa, marehemu apumzike kwa amani. Eneo liliwekwa karantini kama inavyokuwa kwa kipindupindu. Au kanasema eneo lingewekwa karantini kama ilivyokuwa kwa kipindupindu. Lakini Elton Lutangi yeye anasema poleni. Wakati Tongo Chirwa yeye anasema kuepuka mikusanyiko na kushikana mikono au kukumbatiana. Hizo ndo mojawapo ya vitu ambavyo unaweza kuvifanya ili kukwepa kupata huu ugonjwa. Wakati Robert Kasike yeye anasema hatuna elimu ya huo ugonjwa, tahadhari tunachukuaje? Naamini tahadhari ushaziona ni kuepuka mikusanyiko, lakini pia kuzingatia hali ya usafi na kuepuka kushikana mikono na kukumbatiana. Hizo ndo tahadhari ambazo unaweza kuzichukua wewe kama Mtanzania. Wakati Boniface Kaiser yeye anasema poleni sana wafiwa, na George yeye anasema awali ugonjwa huu uliitwa Mpox, leo mnatuambia unaitwa Marburg, hapo misielewi. Ni elimu tu ambayo inahitajika Watanzania wapewe. Lakini pia Lelama yeye anasema anashangaa tu. Wakati huo huo Muhimbili ya mwaga Dr. Rwegesha anayekwenda AU. Taarifa kamili inasema management ya hospitali ya taifa Muhimbili MNH leo kwa niaba ya wafanyakazi wote imemwaga rasmi Dr. John Rwegesha aliyekuwa mkurugenzi wa huduma za tiba hospitalini hapo baada ya kuteuliwa kuwa mkuu wa kitengo cha huduma za tiba katika kamisheni ya Umoja wa Afrika yani AU, ambapo anatarajiwa kuanza majukumu yake mapya Februari 2025 huko Addis Ababa, Ethiopia. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, mkurugenzi mtendaji wa MNH Profesa Mohamed Janabi ameeleza mchango mkubwa wa Dr. Rwegesha aliyoutoa na kuleta ufanisi mkubwa katika kuboresha huduma za afya hospitalini hapo na kumtakia kila la heri na uwakilishi mzuri wa Tanzania katika kutekeleza majukumu yake nchini humo. Yeye Dr. Rwegesha amekuwa mfano wa kiongozi anayefanya kazi kwa ufanisi na kujituma. Tunapongeza kwa juhudi zake. Tunamtakia kila la heri katika nafasi yake mpya. Tunaamini ataiwakilisha vyema Tanzania katika utendaji wake ndani ya AU, amesisitiza Profesa Janabi. Kwa upande wa Dr. Rwegesha ameshukuru uongozi wa MNH na wafanyakazi wenzake kwa ushirikiano mkubwa aliyoupata katika kutekeleza majukumu yake kama mkurugenzi wa huduma za tiba hospitalini hapo na kuahidi kuiwakilisha vyema Tanzania katika nafasi hiyo.